Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nina moyo wa shukrani sana kupata kibali ya kuwa mbele zenu tena ili kuchangia pamoja lile ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu. Ndiyo, imekuwa muda mrefu kabisa nilipewa maneno haya, lakini nilikuwa nazuilika, wala mara nayatia kesho nitasema, siku zijazo nitasema, na ni hivyo muda ulikuwa ukipita kabisa. Lakini usiku wa leo nimeamua kujitahidi kuyasema. Nilikuwa nikifikiria kurekodi video, lakini naona nikisubiria mara yanaweza yakatoa muda na ya kesho mtu hayajui. Kwa hiyo nimeamua kusema yale ambayo nitakayoyasema kwa usiku wa leo. Basi tuombe Mungu. Baba, tunasema asante maana wewe ni mwema. Tunakushukuru maana fadhili zako ni za milele. Mimi hapa mjakazi wako ni chombo tu, lakini nahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anisaidie, aniwezeshe, aseme ndani yangu, ili maneno yatakayotoka kinywani mwangu yapate kibali machoni pako na machoni pa wale ambao watakaoyasikia, yapate kuzaa matunda, yapate kutusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni. Basi Baba, acha jina lako litukuzwe na mapenzi yako yafanyike katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, jambo ambalo ninatafuta kulisema, ilikuwa wakati uliopita nilikuwa nikifikiria kuhusu maisha ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu, afya ya mwanadamu. Neno la Bwana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 19 hadi 21, maandiko yanasema hivi: Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Na ninyi si mali yenu wenyewe, kwa sababu mlinunuliwa kwa bei. Basi tukuzeni Mungu katika mwili wenu na katika roho yenu, maana ni ya Mungu. Pia katika kitabu hiki hiki cha Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 17, maandiko yanasema ya kuwa hamujui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu yeye, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ninyi ni hekalu lile. Mungu wetu atuhurumie sana na Mungu atusaidie. Maneno haya wakati aliponifikia ni wakati ambapo nilikuwa nikishauria watu kuhusu afya, kuhusu mwili, namna gani ya kutunza mwili, namna gani ya kuepuka kunenepa sana, sababu bunene ya mingi, unono mwingi una madhara kwa afya. Kunenepa sana sio vizuri, una madhara sana kwa afya. Tukashauriana namna gani ya kufanya sport wala ya kufanya mazoea, namna gani ya kuzuia kukula ovyo ovyo, kukula vitu vya mafuta mafuta, namna gani ya kuepuka kukula vitu ambavyo vinatiliwa ndani ya mabwati, hii machakula ma fast food, machakula ambayo imejaa sukari sukari, mambo kaza wa kaza. Tukashauriana ni vizuri kukula chakula ambacho Mara mtu amejipigia mwenyewe na kuepukana nayo mafuta na kukula matunda zaidi, kukula bio, vitu vya mashambani zaidi, mambo kama na haya. Wapendwa, kama vile nimefunuliwa na jinsi ninavyoona na kuchunguza, imeonekana ya kuwa watu wa dunia hii, wakuu wa dunia hii, shetani na watu wake, wanafanya lolote lile ili kuharibu, ili kusabote kazi ambayo Bwana ameifanya. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba na akamfanya kiumbe cha kupendeza. Akamwambia, uende duniani utawale, umiliki. Akamtengenezea mazingira mazuri sana. Kulikuwa vyote ambavyo Bwana alimupa. Alimupa environment nzuri sana, chakula kizuri, wanyama wazuri, hewa nzuri. Lakini kwa sasa mambo yameharibika. Environment imeharibika, imekuwa polluée, pollution. Chakula ambazo mara tunaununua kwenye maduka, kwenye mahali na mahali, tunakula chakula kisichokuwa kizuri. Ndani ya madawa wanatia vitu visivyokuwa vizuri. Kuna watu ambao wako wanakula chakula ambacho kimefanya miaka mamiezi ndani ya makongelateur, ndani ya fasi ya baridi. Chakula ambacho mara kimetolewa kwanza mule, kinakuwa dekongele, kinatoka hiyo baridi, tena wanakirudisha, kina mara kinaoza kwanza, tena wanakirudisha. Chakula yenye tuko tunakula mara kwa mara, wanazituma katika mainchi za tiers monde, masamaki za kuoza, makuku, manini, wanatia maproduit ambazo sijui ni maproduit gani, ili tu kuharibu hii environment. Mungu atuhurumie sana na tusaidie. Neno ambalo tunatafuta kukazia zaidi ni kuhusu mwili wetu, miili yetu. Maandiko yanasema hamujui ya kuwa miili yenu, haujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya miili yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na maandiko yanasema mtu ambaye atakayeharibu hekalu la Roho Mtakatifu, atakayeharibu mwili wake, Mungu atamuharibu. Ni maneno mazito ndugu zangu. Mara tunakamata maneno haya kama kawaida, lakini hakika kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu na kwa kuwafundisha. Hata liwe neno kidogo tu linafaa. Mwili wetu, tunajua huu mwili ambao unakompose, ambao uko sehemu ya utu wa mtu. Mwili, tuna mwili, tuna roho, tuna nafsi. Hii mwili mara tunakuwa tuna izarau. Hii mwili mara tunakuwa tunaikamata kama vile kawaida. Hii mwili tunakuwa tunasema mbona ni udongo, itaoza. Hii mwili tunakuwa tunaona kama vile hatuwezi tukaishughulikia sana, sababu hayo ni ya kupita. Lakini hii mwili ni ya thamani sana. Mwili wetu ni wa thamani sana mbele za Bwana, sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Haleluya. Mtume wa Bwana Paulo akasema, mtu asinitaabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu. Haleluya. Kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Mwili ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Tena katika kitabu cha Waroma zile sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko ambayo inasema, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ili mpate kuyajua mapenzi ya Mungu.
Na msifananishwe na jinsi ya kuishi kwa dunia hii, lakini mubadilishwe nia. Kuhusu mwili, tumefunzwa mengi sana kuhusu mili yetu, lakini sitaenda mbali sana. Natafuta kukazia mahali ambapo maandiko yanasema tukiharibu mwili wetu, Mungu atatuharibu. Mungu atuhurumie sana. Mara tunaweza kuharibu mili yetu. Mimi nilikuwa nikifikiria mbele, kuharibu mwili mara ni kuingia katika hali ya uzinifu, ni kuingia katika hali ya kukunywa pombe, kunywa sigara. Mara nilikuwa nikiambia watu wanaokunywa masigara, watu wanaovuta sigara, mnajua kama mko mnaharibu mili yenu, mko mnaharibu hii mili. Ona, mara mkikunywa sigara meno yenu inakuwa nyeusi, munaharibisha mapumo, munaharibisha viungo vya mwili, mnaviozesha. Wana walevi wanaharibisha mwili, wanakunywa vibaya, wanaharibisha mili. Nilikuwa nikifikiria tu hapo tu, kumbe tunaharibu mili yetu munjia nyingi sana, sio kuvuta sigara tu, sio kunywa pombe tu, hapana. Kumbe tunaharibu mili yetu kunjia mbalimbali katika chakula ambacho tunachokikula. Jameni, hata tuwe Wakristo, hatukunywe pombe, hatuvute sigara, lakini mara tunaharibu mili yetu. Kwanza sisi wenyewe na pia wakuu wa dunia hii. Katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 10, maandiko yanatuambia mwizi haji ila kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu. Yaani adui anakuja ili kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu, kusabote, kuharibu vile ambavyo Mungu alivyoviumba. Tunajua historia yote tangu shamba la Edeni. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimjengea mazingira mazuri sana. Akatia vyote kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Akamwambia uende umiliki, ukule, uishi kwa amani. Akamupa hewa nzuri, miti mizuri, yaani maji mazuri. Lakini adui alipokuja akabiharibisha, akadanganya kwanza Eva, kisha akakuja akaharibisha kila kitu ili mwanadamu asifurahie maisha. Na watu wake, watu wa dunia hii wameharibu mazingira. Yaani mavitu wanaanza kutumia watu. Chakula cha kawaida ambacho watu walikuwa wakikula hapo kale, mababu zetu zamani, chakula yenye iko bio, chakula ya mshamba, wanyama wenyewe wanakomala vizuri na mashamba, wanyama ambao wanakomala vizuri, kuku, nyama za pori, nyama za nyumbani. Yaani watu walikuwa wakikula vizuri sana. Na zaidi wa mbele walikuwa wanakula sana majani yenye haiko poliwe. Lakini hizi siku wakuu wa dunia hii na baba yao shetani wamefanya lolote lile ili kuharibu hili ambalo Bwana ametupatia, ili kuharibu huu mwili ambao ni wa thamani sana mbele za Bwana, katika chakula, katika environment, katika madawa. Chakula chingi ambacho watu wanaanza kukula ni machakula zenye ziko prefabriqué mara kwa mara, machakula ambao wanatia ma produit chimique, machakula ambazo wanatia hiyo ma conservateur za mingi mingi, wanatia mabitu mingi mingi vya kuharibu maisha ya mtu. Makansa zinakuwa mingi mingi sababu mara ya machakula ambacho tunatumia.
Tunaanza penda vitu vya haraka haraka, tunaanza kula machakula ya mumabox ya mumabwate ambacho wanatia vitu ambavyo sivyo vizuri kwa afya ya mwanadamu, ili kuharibu tu hii hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaishi katika mazingira environment yenye iko pollué, maanake hewa iko mbaya sana, na ile ambayo shetani analetea watu buvivu zaidi ngambo za Afrika, yalala kila fasi, buchafu kila fasi, tuseme masashe maplastiki kila mafasi, ima vinywaji yenye tuko tunakunywa ma Coca-Cola manini binayala mabitu bibaya binaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Mara hata katika mavazi tunazozivaa wametietia maprodui kila mafasi, ili nguo iishi longtemps, ili nguo iwe hivi na hivi. Kumbe biko wanaharibisha tu hekalu la Roho Mtakatifu. Na sisi tunafurahi, oh ni mode, oh njo bibishakuwa, oh katika hata mamasani mubitu ya mingi. Bwana aliponifunulia hakika mambo mengi nikashangaa. Mu vitu vingi, hata katika madawa ambayo wako wanatengeneza, wanatia vitu vya mingi mingi ili kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Ukiona tofauti ambayo mtu mwenye anaishi bila kutumia tumia madawa na yule ambaye anatumia madawa, maisha ni tofauti. Yaani mtu anaanza dependre tu na dawa ambazo wanatia vitu vyao wenye. Dawa ni nzuri, ndio inasaidia, lakini kuna mambo ambayo hayako mazuri katika machakula, katika mavazi, katika vitu ambavyo wanatengeneza, hata hizi matelefone, hata ma micro over, ma micro-ondes. Yaani mubitu ya mingi muko vitu bibaya vya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Na sisi tunaenda, tunatumia, tunakamata, tunafanya hivi hivi hivi. Na kitu ambacho kinishangaza, nimeenda fasi fulani fulani, naona zaidi wa mama katika mama figa wanatumia mara wakipiga chakula. Hiyo wamama wenye wako Afrika, wako huku Occident, huku nchi za mbali, mara wamoja wanatumia masashe ili kufunika tuseme wali, kufunika bugali, kufunika chakula ya moto. Hiyo ni kitu kibaya sana kwenye afya ya watu. Tuko tunaharibisha hii hekalu la Roho Mtakatifu. Kufunika vitu ya moto na sashe ni kitu kibaya sana sana tena sana. Hakika ndugu zangu, tumeokolewa ni neema ya Mungu tu. Lakini Bwana angehesabu makosa, zambi zenye tuko tunafanya ni nyingi ambazo hatuwazi hata kama inaweza kuwa zambi. Sababu zambi ni kumkosea Mungu, ni kutokusikiliza ile ambayo Bwana anasema, ni kutokutii. Tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Na Bwana anasema tusiharibu hekalu la Roho Mtakatifu, maana naye atatuharibu. Maana tunamkosea Mungu tunapoharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Tukichunguza vizuri, wanawake wengi wanatembea na vitu ndani ya mili yao. Wamoja ili kufunga uzazi wako na masterile, bengine wanatia kama ni madepo, bengine wanatia kama ni nini, bengine wanakunywa vidonge kila siku ili wasizae. Hiyo yote ni kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Tuko na vitu vigeni ndani ya mili yetu. Tumemkosea Mungu. Tunaharibu hekalu. Tunaharibu mwili huu ambao Bwana alituumba. Maandiko yanasema mtukuzeni Mungu katika mili yenu. Lakini tumeharibu. Tumeharibu. Mungu atusaidie sana. Kuna yengine neno ambalo Bwana alinitia moyoni mwangu, lakini nitaisema nikimaliza hii ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna shida za magonjwa ambazo zinaweza zikakuja. Shida za magonjwa zinaweza zikakuja na waganga wanafanya lile ambalo wanaweza wakafanya.
Wamama wamoja wanapita kwenye operation, kwenye cesarean, wamepasuliwa, sio kwamba walipenda, lakini bilifika. Kuna wengine ambao wametia wenyewe vitu ndani ya mili yao. Pamoja wanaenda kufanya maoperation esthétique ili wapendeze, ili wao vizuri. Wamoja wamekata kwa hiari yao wenyewe, sio kwamba ni walikuwa wagonjwa, lakini wanapenda ili wapendeze. Wameenda kukata estoma. Estoma sijui ni nini mu Kiswahili. Wanaenda kukata estoma, mahali ambapo chakula kinakuwa kinasagiwa, kinaingilia, wanaikata. Na wengine wanaenda wanatia ano, yani kama vile tuseme bage kitu moja, banafunga, banaskampe, banafunga estoma ili chakula isikuwe naingia ya kutosha, ili asinenepe. Ndio kuna mtu mmoja ambaye nafahamu alienda kufanya operation, aliendaka kufanya operation ya estoma, tuseme gastroplastie, ilikuwa juu ya esthétique, apendeze, apunguke. Sijui kama alijaribu kufanya mazoezi wala kuangalia namna ya kukula, matumizi ya chakula, akashindwa, akaona aende afanye hiyo operation. Walienda wakafanya operation, haikutoka vizuri, wakarudilia wakafanya operation, ikapata matatizo, estoma ikapata ma-infection. Baadaye wakamtoa hiyo estoma yake kabisa, waliitoa hivi iko na estoma ya plastiki, estoma ya isiyokuwa yake. Wengi tuliona wanaenda kufanya ma augmentation mammaire, wanaenda kuongeza kifua yao, wanaongeza kabisa kifua, maziwa iwe kabambi, sababu kuna wanaume wengi ambao wanapendaka kifua ya mwanamke ivimbe iwe na maziwa kabambi. Walienda wakafanya hivyo, lakini walipata matatizo. Na kuna mmoja ambaye niligusaka kifua yake nione vizuri, yani ilikuwa lijiwe, kama vile lijiwe njo balitia ndani, banatia silikone, ni matiere zimoja hivi, ukigusa unaweza kuwa unagusa lijiwe, banatia ndani ya mwili wao. Sasa unaona mtu yuko na kifua kabambi, unasema haujui nini aliyoifanya. Mungu tuhurumie, Baba utuhurumie. Niliona mama moja, mwanamke moja ambaye jameni, miguu yake hawezi tena akaweza kutembea. Miguu yake ilikuwa kabambi kabambi, sijui niseme nini, yaani ni kubwa kabisa sana. Nikamulizaka ni nini, akasema eti alikuwa naenda bamtengeneze miguu, bamtengeneze miguu yake, lakini bikarate. Bakutengeneze miguu ilikuwa na shida gani? Ilikuwa tu esthétique, apendeze. Banapitisha kabisa, banapasua miguu, banafanya lifting, yani banakokota, sijui bana kupendeza, biko na façon yao, biko na namna yao ambao wanaona wapendeze. Kupendeza iko relatif, donc kupendeza kila mtu njo anajua gisi anafanyaka, njo anaona anapendeza. Akifanya hivyo anaona anapendeza. Yaani naye alikuwa naenda. Sasa kama yule ambaye aliyemfanya operation alikata kama ni mshipa, mambo kama hayo, maana anashindwa kuyasema sababu inaumiza. Miguu yake iko kama vile miguu ya tembo, kama vile watu wa ukoma vile, lakini haina yule mabitubitu wa mingi wa ukoma, iko kama vile mtu wa ukoma, mguu kabambi kabisa.
Na yule aliyemfanya operation, ule munganga, ule medecin akakimbiaka kabisa. Konsekanse ni za mingi sana. Ndio watu wanaweza kusema konsekanse zinakuwaka tu, ndio, lakini Bwana anasema tunaharibu. Bwana anasema tunaharibu wengi. Bwana anasema wengi wanaharibu hekalu lake. Na pia wakati uliopita niliongea na mwanamke fulani, niliona kwenye mwili wake fasi fulani kuna tatuaje zimoja hivi ambazo zingali na alama fulani fulani, zingali na marke fulani fulani, lakini zengine zimeanza kuzimishwa, lakini zengine zilizimishwa, lakini trace zimebaki. Unaona nusu, lakini ingine nusu haionekani. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia eti nilikuwa nimeandika prenom, wala nilikuwa naandika jina ye mwenye alikuwa ex, mwenye alikuwa ka tuseme mume wangu, na baadaye nikajuta kwa nini nilimuingiza ndani ya mwili wangu, nilimwandika ndani ya mwili wangu. Nikaenda ona munganga ili atoe hizo matatuaje, lakini hakuwezaka kutoa vizuri. Najuta kwa nini. Akategemea zaidi mwanadamu, mwanadamu akamudecevoir, akaanza kajuta. Maincision zimoja, mabitu fulani fulani tunatia ndani ya mili yetu, tunaharibu mili yetu. Bana chanja chanja ndani ya mili, machanjo chanjo chanjo chanjo. Mungu atusaidie sana. Tunajua maana ya mwili. Mwili iko na maana yake, sababu iko hekalu la roho wa Mungu. Mwili ikipata shida, mara pumzi inatoka na mtu anakufa. Yaani mwili inachunga vitu vingi. Mwili inachunga roho, inachunga nafsi. Mwili ni envelope, inachunga vitu vya maana sana. Maandiko inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Na ile moyo iko ndani ya mwili wetu. Mwili ni kitu kikubwa. Tunapaswa kuitunza, tunapaswa kuilisha vizuri, tunapaswa kuivika vizuri, tunapaswa kukunywa maji mazuri. Hatupaswi kuichezesha kama vile tunavyotaka, kuiharibu munjia ya chakula wala ya maoperasyon. Na hii mwili, nakumbuka kuhusu vinywaji. Tunapokunywa, kitu kizuri cha kukunywa ni maji jameni. Maji ni kitu kia muhimu sana, kinasukula mwili, kinasafisha mwili, na mtu anaweza kaishi na kukunywa maji na chakula kizuri hata kama hakunywa hivi vingine. Ndio Mtume Paulo alimwandikia Timotheo, usikunywe tu maji kwa sababu ya estoma yako, yaani unaweza kukunywa mengine juu ya digestion, juu ya estoma yako. Lakini wapendwa, kama haiko juu ya afya, sababu mara mtu akikuwa na shida ya afya, kuko vinywaji ambavyo mara anaweza akakunywa occasionnellement inakuwa vile dawa, lakini maji ni kitu kizuri sana. Sasa kuna mahali ambapo nilienda jameni, maji ambayo watu walikuwa wakitumia, ndio tulikuwa tukijitahidi kununua maji ya machupa, na hata kama hiyo maji ya machupa nayo haiko ndio njiko sahihi sana, lakini afadhali basi kuliko maji ambayo watu walikuwa wanatumia, mara maji ya laki, Mara maji ambayo iko na uchafu, maji ambayo inaharibu, maki unakunywa maji unasikia tumbu inauma, maji ambayo inajaa vidudu. Na jinsi watu wameharibu mazingira. Kuna watu ambao wanaenda wanatumia choo kwenye wanafika tu, wanaenda tu wanatumia choo ovyo ovyo. Wakati mvua inanyesha, mara watu wanakunywa maji ambayo haikupigiwa, wanapata mara magonjwa kipindupindu, kolera, wanapata wengine manyoka ya tumbu, mabilharziose kama bilharziose, maamibe. Watu wanakunywa maji yenye haipigwi, maji machafu, mara wanakula nyama zenye hazipigwi, nyama zenye haziivye, wanakuwa na hiyo matenya, ile mavere solitaire. Mambo ya aibu sana, nyoka za aibu sana kumutu. Watu wanagonjwa. Kumbe mara tunapata magonjwa sisi wenyewe sababu ya kutokutii neno la Mungu. Tunakula vibaya, tunakunywa maji vibaya, tunalala vibaya, tunaharibu mazingira. Wamoja wanakula chakula na mikono ya uchafu bila kunawa mikono. Walienda wanasalimiana, wanagusa hapa, wanagusa hiki, wanagusa vitu vibaya vichafu, kisha baadaye wanakuja wanakula, baadaye wanagonjwa. Yaani Mungu atusaidie sana. Tunaharibu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ni vizuri watu watubu, watu watengeneze maisha yao, waombe Mungu msamaha sababu ya kutokutunza huu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuombe Mungu msamaha sababu ya kukula vibaya, ya kupiga vibaya. Wamoja wanaweza wakipiga na mafuta ya mingi njoo kupiga mzuri, wakukunywa mabitu, kukula machakula manyama za mafuta mafuta kama mamashushia mingi mingi, wanawaza njoo vizuri. Wamoja wanawaza wakinenepa sana mwili kwa inateteme ya kabambi kabambi njoo vizuri. Wamoja wanawaza wakikunywa pombe, wakikunywa mabitu ya sukari sukari njoo vizuri. Kumbe tuko tunaharibu. Tuko tunaharibu. Wengine wanafanya maoperation kama ma BBL, wengine wanafanya maoperation za abdominoplasty, maile magastroplasty, malifting, manini manini mani, hatujui vitu vya mingi vya maaugmentation mammaire, madiminution mammaire zenye ziko tu juu ya esthétique, juu ya kupendeza. Haiko hata juu ya seme afya, haiko aseme juu ya afya, lakini juu tu ya kupendeza. Na kumbe tuko ase juu tu ya kupendeza, aseme tuko tunapendezesha mwili, lakini kumbe wengi wako wanaharibu. Na watu wengine kuharibu tu huu mwili, hii hekalu la Roho Mtakatifu, kutia vitu ambavyo vya kubadilisha mwili, maproduit ya kuangarisha mwili, hii matube zimoja ambazo mara ziko reserve, ziko destine kwa kutunza magonjwa fulani fulani ya mwili, kama vile madiprozone, madermo, kama mamovate, kama madermovate, matibe zimwa zimwa ambazo sizo kwa ajili ya kuangarisha mwili, ya kupendezesha mwili, ni juu ya kutunza vitu fulani fulani, nazo watu wanaanza wakazitumia juu eti wapendeze. Na wengine wanatumia maproduit avec hydroquinone, matujui nini inakuwa ndani, wanatiatia mu maproduit. Wanawake, wanaume wamoja wanakuwa wanatumikisha hivyo vitu, vinaharibisha mwili. Unaona wamoja sura imekuwa nyeusi, imelungula, sura imeharibika, mwili umeharibika, fasi moja mikono iko mweupe, yengine iko noir, maki kuna haribika. Tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kisha tunangoja baraka, Mungu afurahi.
Tunamwimbia Mungu na hiyo hali ambayo tumeharibisha mili yetu. Tumeharibisha mili, tumeharibisha nyele zetu kwa kuongeza ongeza vitu ambavyo mara hatujui hata gisi walivitengeneza. Sababu ya tamaa ya mwili, sababu ya tamaa ya macho, tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Sababu ya kupenda dunia na mambo yaliyomo, tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Wapendwa, Mungu afanye nini? Baba afanye nini? Ametuonya, ametuambia, ametutumia watu. Tunaharibu, tunafanya dhambi. Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze ili tujue namna gani ya kutunza hii mwili. Ingawaje ni mwili wa udongo, ni mwili wa kupita, lakini ni mwili ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Ni mwili wa thamani, una thamani mbele za Mungu. Na ndio maana hata wanatuambia tujilinde, tusitembee ovyo ovyo, tusifanye uzinifu, tusifanye ukahaba, ni sababu ya kutunza hii mili yetu. Mara mara ikipata madhara, magonjwa yasiyopona, tunaharibu. Mungu anataka mili yetu iwe na afya bora, afya tele. Mara sisi wenyewe tunaziharibu, kisha tunaanza ambia Mungu utuponye Baba, utuponye Baba. Kumbe sisi peke mara tunajiletea magonjwa wenyewe. Na mengine yanasukumwa na hawa wakuu wa dunia ambao wanaongozwa na shetani, wanaharibu, wameharibu kabisa. Lakini Bwana anasema ya kuwa katika kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 8, hata kubali utukufu wake mwingine autoae. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia natafuta kusema tumtukuze Mungu katika mili yetu. Tumurudilie Mungu, tujitahidi hata kama kukula vizuri, kukula chakula kizuri kimekuwa bei sana, tungejitahidi tufanye kazi, tuwe tunalima. Nimeona mafasi fulani fulani ambao hawalimi tena ile chakula ya kawaida ya asili ya mzuri mzuri. Wanaanza kimbilia zile mambegu za projet. Mambegu za projet ambazo mara nazo zinaharibu mazingira, mara nazo chakula kinaharibu mili yetu. Mnalima chakula kinaota mbio mbio, kumbe wametia mavitu vitu ndani, na tunakula na tunapana mbegu, tunasambaza mbegu mbaya. Chakula inaanza kuoza mshamba muda wa miezi tu ngapi. Chakula kinaota mbio na njoo kinaoza mbio. Chakula kiwezi kikachungiwa muda wa kutosha. Unauza tomate, unauza legume, msiku ngapi inaharibika. Yesu utusaidie. Hii ni yale ambayo niliyokuwa nayo kwa machache, lakini nitaendelesha kama vile Bwana atakavyotusaidia. Hapa sitaweza kutia maverse zote biblique wala mahali ambapo maandiko inaandikwa ndani ya Biblia, lakini najua watu ambao wanaokula neno la Bwana kila wakati, wanaosoma maandiko, wanaoliishi neno la Mungu wataelewa zaidi. Na pia nimewasihi ndugu zangu, tusome maandiko pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu, tutaelewa mengi Kuhusu hii miili yetu ambayo ni ya thamani sana, ambayo hata adui anaitamani hii miili, anatamani aiharibu. Hii miili yetu ni ya thamani sana tena sana. Tuilinde, tuitunze na tuanze kuitunza kiroho kwa kusoma neno la Mungu. Litatusaidia, litatufunulia mengi, hata siri zilizo katika chakula. Mara mtu akikula chakula kibaya kweli, chakula ambacho mko bitu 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 bitu, hata maisha yake ya kiroho inakuwaka na madhaifu, inakuwaka na madhaifu. Kukula mubaya inatuma maisha ya kiroho inacheza, lakini ukikula sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakika kuna siri kubwa. Ukivaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi. Ukiishi mazingira mazuri sawasawa na mapenzi ya Mungu, ambayo hauachi vitu vichafu vichafu, mayalala, mamavi, mabitu, mainzi, manini, utapendeza Mungu na utasikia uko salama. Basi Mungu atubariki sana. Pia tusisahau kupumzisha mwili wetu. Mwili wetu unahitaji ropo mara kwa mara. Tusiutumikishe kama vile mashine. Hapana, ni mwili na mara unakuwaka unachoka. Kuna watu ambao mara naona wametumika usiku mzima, walienda kufanya kazi usiku na asubuhi wakalamukia kuyengine kazi, mara muda wa kupumzisha mwili hawaupati wala hawapati mwili kupumzika. Hiyo pia ni kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Hii hekalu inahitaji repo. Mara katika repo, katika kupumzika, mtu anakuwa anafunuliwa pia vitu vingi sana. Mwili unahitaji kulala usingizi. Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atufunulie tena mengi zaidi. Mwili unahitaji amani kiroho kama vile kimwili. Kama vile hatupashi kuwa kuna kula kila wakati, kukula ovyo ovyo. Tupatie mwili repo, estoma repo, kinywa repo. Mwili yetu inahitaji repo. Tutumike kazi, lakini pia tupumzike. Tuombe Roho Mtakatifu atuongoze namna ya kuishi kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Mungu atubariki na atusaidie. Baba, tunakushukuru, tunakusifu na kukutukuza. Sisi tunasema tu, lakini wewe Bwana funulia kila mmoja yale ambayo anaweza kusikiliza zaidi na yale ambayo yanaweza yakamsaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Tutunze hii mili, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tusiharibu hii mili ili usije ukatuharibu. Maana mili ambayo imejaa magonjwa, mara magonjwa ambayo tumejitakia wenyewe, mili ya magonjwa itakutukuza namna gani? Mwili ambao umejaa magonjwa, umejaa hasara, mwili ambao ni mdhaifu, utafanyaje kazi yako Bwana?
Unahitaji tuwe na afya tele, mwili ambao unakupendeza, mwili ambao unakutukuza, mwili ambao unayafanya mapenzi yako. Tukiitoa mili yetu kuwa dhabihu, tutaelewa ni nini iliyo mapenzi yako. Utusaidie Bwana na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.